Ebana inakuwaje? Ebana inakuwaje? Tupo hapa kwa ajili ya kuletea update mbalimbali zinazoendelea kwenye upande wa burudani duniani, Tanzania, nje ya Tanzania na kote yani. Ni kwamba tunajua issue ambayo inaendelea nchini Nigeria ambapo tunaona kabisa Wizkid na Davido wamerudi kwenye ule mgogoro wao, beef lao la muda mrefu ambalo lilikuwepo kwa kipindi kirefu na kuna kipindi lilitulia hapa, lakini juzi kati tumeona limerudi tena baada ya Wizkid kumjibu shabiki aliyeomba Wizkid aachie nyimbo na yeye akatumia video ya Davido akililia penzi la mwanamke kutoka Marekani, na hivyo Davido kukasirika tena kuanza kurushiana maneno makali mtandaoni. Sasa The Breakfast Club kutoka Marekani wameripoti kwamba chanzo cha ugomvi wa washikaji wawili bwana kutoka Nigeria ni kwamba Davido 2017 akiwa backstage ya tamasha la One Music Festival alimpiga Wizkid kofi. Unanielewa? Alimslap kofi, hivyo hapo ndio ugomvi ukaanza. Kwa wao kutoka Marekani wameeleza kwamba ugomvi wao ulianza baada ya Davido kumpiga kofi Wizkid backstage na ugomvi ukaanza pale. Sasa hii ni video ambayo ina trend sana nchini Nigeria na Afrika nzima, imekuwa kama habari mpya kwa sababu watu wengi walikuwa hawajui ugomvi wao ulikuwa ni nini. Kwa hiyo imekuja tena kuja kuibua hisia za watu wengi na kuwa kama ni habari mpya hivi. Kwa watu wakaanza kuijadili tena upya. Watu wanajiuliza inakuwaje Wizkid apigwe na Davido? Inakuwaje zikaishia pale pale backstage, hazijawa habari kubwa kihivyo kwa sababu washikaji ni wakubwa sana. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ina maana kama angempiga pale kwa ukubwa wao, hiyo habari ingekuwa ni kubwa sana duniani. Lakini watu wanauliza kutoka 2017 mpaka leo ni kama miaka mingapi? Miaka mingi sana imepita, karibia miaka 6-7 pia. Sasa kutoka miaka 7 mpaka leo watu wasijue ugomvi ulianzaje, alipigwa, ilikuwaje, habari, na wameweka linki ambayo inaonyesha kweli huo ugomvi ulitokea. Hebu niambie, unahisi Davido kweli alimpiga Wizkid kofi? Inawezekanaje? Inawezekana? Hebu nijibu. Mimi naitwa Armando Pablo Escobar. Naendelea kuletea update mbalimbali kwenye upande wa kiburudani.